Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, enyi wale ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kumtum ila sala, mtaposimama kwa ajili ya sala, maana yake mtakapotaka kusali, basi yafanyeni haya yafuatayo. Kwanza, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, osheni nyuso zenu, la kwanza hilo. La pili, wa aidiakum ila almarafiqi, na iosheni mikono yenu mpaka katika kongo zake, katika viwiko vyake. Tumefahamiana vyema? La pili hilo. La tatu, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, manake futeni sehemu ya vichwa vyenu. La tatu hilo. La nne, wa arjulakum ila alka'bayn, na miguu yenu pia iosheni mpaka katika vifundo viwili. Sasa ule utaratibu aliyousema mwanawachuoni au wanaozungumzia wanawachuoni ndio utaratibu alioweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo aliyotufundisha ni mambo kwenda kwa utaratibu wake, lakini pia katika mambo aliyotufundisha nia ndiyo msingi wa mambo yetu. Innamal a'malu binniyat, mambo yote huzingatiwa kwa nia. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamuru watu kujiandaa na safari kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka Maka kwenda Madinatul Munawwara. Wakiwa wapo katika maandalizi ya siri na watu wakiondoka mdogo mdogo, kwa sababu watu waliondoka makundi makundi. Kuna ambao waliondoka kwa siri, kuna ambao waliondoka mchana, kuna ambao waliondoka usiku, wapo waliondoka mchana kweupe kwa dhahiri bila kificho, akiwemo Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sasa wanajiandaa kuondoka, kama tunavyojua katika kundi la watu kila mmoja na namna yake. Tulizungumza leo mchana masala ya siri na kilichofichikana ndani ya zaidi ya siri. Kwa Mwenyezi Mungu yaalamu sirra wa akhfa, Mungu anajua siri na zaidi ya siri. Tukasema siri ni ile ambayo sisi tunaamini, ama utaratibu wetu huo tunasema siri ni ile ambayo mimi ninayo, lakini pia naweza nikakuvuta na wewe mtu wangu wa karibu sana, nikakwambia bwana, kuna jambo nataka nikwambie, lakini siri, usije ukamwambia mtu. Ni siri, usije ukamwambia mtu. Au kuna ile staili pia wanawake wakitaka kuambia na mambo, usikia mtu akamuuliza mwenzie, una kifua? Nikwambie jambo, maanake likae ndani ya kifua chako lisije likafanyaje, likatoka nje. Sasa vile akisema kwamba ikae ndani ya kifua chako usije ikatoka nje, maanake kwanza yeye kathibitisha kwa kule kukwambia wewe tayari sio siri tena upande wake, kwa sababu tabia ya siri ni kukaa wapi? Kifuani. Kwa hiyo jambo lolote, hata kama mkeo nyumbani ukamwambia, ama mwanao, ama mke akamwambia mumewe, ama ukamwambia ndugu yako, ijapokuwa wewe utamwambia ni siri, lakini pale unachokichunga ni kipi? Kwa kukwambia ni siri, unachokichunga wewe, yeye abaki nalo kuwa ni siri, lakini wewe tayari ushalitoa, sio siri tena. Maana kitendo cha kumwambia yeye sio siri, lakini wewe ninayekwambia baki nalo ndani ya kifua chako, hii ni siri, usije ukaitoa. Hiyo ndio siri kwa mtazamo yetu. Lakini kwa hakika vile anavyomaanisha kwamba hichi ninachokwambia usikitoe, hii ndio hakika ya siri. Maanake siri huwa ni ndani ya kifua. Lakini kawaida ya siri ni ile ambayo ukikaa mtu anaweza kaja kukukuta umekaa peke yako, umejitenga, una fikra, una mawazo, unaongea peke yako, haja kusikia unachokisema. Ah, bwana vipi, mbona kama una jambo linakusumbua? Ah bwana, mambo tu bwana, dunia hii, tuachane nayo. Eti habari nyingi, mambo yanaendaje? Ukiwa katika hali hiyo, manake bado siri unayo. Ni kwamba mtu anakugundua una jambo lakini hajui ni jambo lipi, na wewe akikuuliza bado hauko tayari kumwambia, hiyo ni siri. Ukimwambia tu ishavuka tena, sio siri. Lakini zaidi ya siri ni kipi? Zaidi ya siri ni yale mambo ambayo Unayo ndani ya kifua chako, unayo ndani ya akili yako, lakini mtu hata akikuangalia hagundui kama una jambo. Ni sawa sana kwamba uko katika mahusiano ya karibu na rafiki yako ya kibiashara na jamaa yako, lakini una plani zako kwamba wewe twende tu, kuna sehemu ukifika ndo nitalipa madeni yangu yote ulionidhulumu huko nyuma. Lakini vile ukishirikiana naye halioni hilo. Yeye anakuwa mtu ambaye mko mnashirikiana pamoja, mnaongea, mnapanga, anakuwa na hivyo. Hiyo ndio zaidi ya siri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba juu ya kujiandaa na safari ya kuhama, kwa kuwa baadhi yao walikuwa na siri zao. Ikawa mtu amekaa, yuko bwana mmoja akaitwa Umruul Qais. Huyu bwana Qais huyo kila akikaa hana utulivu. Bwana vipi, mbona hauna utulivu kama una jambo? Sema sina jambo lolote, najiandaa na safari. Lakini kila akimwangalia wenzao anamuona kwamba huyu yuko sawa sawa. Ikaenda, lakini ikafika wakati akamwambia mtu wake wa karibu, bwana, mimi kweli nina jambo. Jambo gani uliokuwa nalo? Akamwambia, bwana, mimi sina mpango wa kuhama na wala nilikuwa sina plani za kutaka kuhama, lakini sasa kuna jambo lilotokea hapa linaonekana inanilazimisha nihame na mimi niingie katika mkumbo wa wanaohama kwenda huko Madina. Akamuuliza, jambo gani tukusaidie? Yuko na rafiki yake kwa karibu anaongea naye. Akamwambia, bwana, kuna chumba kimoja mimi kinanivuruga sana muda mrefu hapa Maka. Yuko mwanamke mmoja namuelewa sana na hamu yangu mimi nimuoe. Lakini ilipokuja habari ya Mtume kuamrisha watu wahame kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule binti amechanjia, anaambia mipango yote sasa hivi ni kuhama. Kama kweli ninataka kumuoa, labda na mimi niunge tena nihame, nitamuolea mbele ya safari. Lakini hakubali tena kuolewa hapa hapa, na nadhani hakubali kwa sababu anajua akiolewa atakuwa chini ya amri ya mumewe. Kwa mumewe akimwambia hama, atahama, akimwambia usihame, hatohama, muda wa kuwa hiyo amri sio katika kumwasi Allah. Kwa hili ndio linalonishughulisha, sijui nifanyeje. Lakini katika mazungumzo mwisho akamwambia, lakini nimefikiria, nimeona bora nihame kwa sababu kumkosa yule mwanamke itakuwa ngumu, haiwezekani. Lakini wakati huo huo pia wako wengine ni wafanyabiashara, na dini ya Mtume Muhammad sallama inazidi kuenea kwa watu makundi kwa makundi. Wanajiuliza ikiwa hawa wanahamisha maisha yao kutoka hapa kwenda mji mwingine, ina maana si kundi baada ya kundi litakuwa linaondoka Maka linakwenda huko Madina, Yathriba, kipindi kinaitwa Yathriba, tutakuwa tunakwenda huko Yathriba, itakuwaje? Biashara zetu zitakuwaje? Lakini population pia namna itakavyoongezeka huko Yathriba, wafanyabiashara pia katika soko la dunia upande wetu wa Arabu, ina maana Hijazi yote mwisho wa siku biashara watahamishia wapi? Madina. Tutakosa wateja, tutakosa bidhaa nyinginezo ambazo huwa zinaletwa msimu wa biashara. Italazimika na sisi pia tuhame, twende wapi? Tukafanya biashara huko Yathriba. Lakini kipindi ambacho tuko nao mbali itakuwaje? Nao pia kundi la wafanyabiashara wakubaliana nao wafanyeje? Nao wahame. Lakini kinachohamisha ni biashara, kwa sababu wateja wanahama. Sasa miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallama wakampelekea habari bwana Mtume sallam, akamwambia, bwana, katika msafara tuliokuwa nao kweli tunahama, lakini sio kila mmoja anahama kwa ajili ya kuifuata dini ya Allah. Kuna wengine wanahama, kuna fulani anahama kwa ajili ya mwanamke anataka kumuoa. Yule mwanamke anamwambia ili unioe tuhame. Na kuna wafanya biashara wawili watatu pia tumewasikia nao, kinachohamisha kwa sababu wateja wanahama hapa. Ili limekaje ya Rasulullah, tumeona tukufikishie ili ulijue, wasije wakatuchoma wakatuharibia mipango yetu, wasije wakatuvunjia plani zetu za baadaye. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka na hadithi ya innamal a'malu binniyat, akawaita masahaba akawaambia maneno haya, innamal a'malu binniyat, mabwana, matendo huzingatiwa kwa nia. Nia yako ndio inayobeba uzito wa jambo unalolifanya. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, Mambo yote huzingatiwa kwa nia na kila mmoja atalipwa kutokana na nia yake. Yaani nia yako umewekaje katika hii safari ndivyo Mungu atakavyokulipa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kuhama kwake imekuwa ni kwa sababu ya kumfuata Mungu na mtume, maanake kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, maanake fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, atakuwa amehama na atapata malipo ya kuhama kwake kwa sababu amemfuata Mungu na Mtume Muhammad. Lakini waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, lakini yule ambaye anahama kwa sababu mambo ya kidunia tu, biashara, kwamba ameona yeye akikaa hapa atakosa wateja, bora ya hama, bora afuate wateja wako huku wanapokwenda, ikawa mipango yake ni hiyo. Au imraatin yankihuha, au anahama kwa sababu ya ndoa. Kuna mwanamke anamuhitajia, lakini anaona bora ahame akamuoe huko, kwa sababu mwanamke yule amekataa kuolewa hapa, basi na naye anatakiwa aelewe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, atapata malipo kutokana na vile anavyohama katika nia yake. Ukihama kwa ajili ya biashara utalipwa biashara zako. Ukihama kwa ajili ya ndoa utalipwa kwa hiyo ndoa unayoihamia. Ujumbe wa Mtume Muhammad kuonesha jambo lolote unalotaka kulianza, nia yako ndio inayobeba uzito wa kile unachokifanya. Kwa maneno haya wakatengeneza nia zao na wakawa wanahama kwa sababu ya kufuata Mungu na Mtume. Kupitia maneno haya ndio wanawachuoni wakatuletea sasa, katika kila jambo mwanzo wake ni nia. Ukitaka kwenda kufanya ibada ya hija, waliokwenda hija wanafahamu, kabla hamjaanza ibada ya hija kuna vituo vya kuingia ndani ya Maka. Mnaambiwa kwamba hapa ndio kituo chetu sisi wa watu wa bara fulani, na watu wa bara fulani pia wana kituo chao. Kila watu wa bara wana vituo vyao. Hata waliokuwa pale pale Maka nao wakitaka kuanza ibada ya hija, kuna sehemu lazima watakiwa waende hapo, ndio wakati nia yao kwamba ndio mwanzo wa ibada ya hija unaanza hapo. Kwa sababu nini? Innamal a'malu binniyat. Sehemu moja tu katika masala ya kufunga ndio nia huwa inatangulia, kunuia ile magharibi pale baada ya kufungua tu. Utaona misikiti mingi baada ya sala magharibi tushafungulia ile saumu ya leo, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, magharibi imamu atawanuiza watu au atawakumbusha watu kufanyaje, kunuia, ilhali saumu haianzi muda ule. Wengine watanuia baada ya Isha, wengine watanuia baada ya tarawih, wengine watanuia usiku akiamka kula daku, lakini saumu inaanza fajiri sadiq, alfajiri ya kweli, na inaanza huko. Sababu nini? Sababu ziko nyingi, wanachuoni wanazieleza, lakini kubwa wewe chukua tu ile kwamba saumu yenyewe inaanza wakati wa kupambaukiwa, wakati wa alfajiri, wakati ambao jamii kubwa ndio inaamka kuianza siku. Maanake mwisho wa usiku ni mwanzo wa saumu na mwanzo wa usiku ndio mwisho wa saumu. Laiti kama ingelikuwa nia inawekwa wakati huu wa kuanza kufunga, inawezekana wengi tungelikosa hiyo saumu yenyewe. Lakini ukiweka nia usiku, maana yake hata kama umepitiliza wewe ukaamka kushakucha, kwa sababu nia ulishaweka, unaendelea na funga yako. Lakini kote ulikobakia, hija, swala na mengineyo, nia ndiyo huwa inaanza mwanzo. Kwa hiyo aya imezungumzia mambo ya udhu ni manne. Yale manne yote yamewekwa katikati kwa sababu ya utaratibu ambao ndio limekaa mwisho la sita, na kwa sababu ya nia ambalo ndio limekaa mwanzo kwa kufuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati gani tunaweka nia katika kutawadha? Kwa kuwa udhu ni mambo sita tulivyosema, lakini aya imetueleza udhu ni mambo mangapi? Manne. Sawa? Tena ni manne kwa matano. Kwa sababu gani? Ukisoma hii aya, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na osheni mikono yenu mpaka katika viwiko, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Lakini alipokuja kutaja miguu akasema wa arjulakum ila alka'bayn, Na miguu yenu mpaka kwenye fundo mbili. Watu wa lugha wenyewe ndio fani yao zaidi. Ilikuwa Mungu aseme wa arjulikum, sikaanza kutaja faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, kisha osheni mikono yenu, kisha akataja kichwa, anamalizia miguu, ilikuwa aseme wa arjulikum, kwa sababu wamsahu biruusikum wa arjulikum, kama alivyosema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Lakini akatuambia wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Alipokuja wa arjulakum hakusema wa arjulikum, maanake hajaunganishia kwenye imsah, kwenye kupangusa, ameunganishia kwenye zile za kuoshwa. Ndio maana ilikuwa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Tumefahamiana? Sasa kwa kuweka huu mpango kwamba osheni nyuso zenu, mikono yenu, kisha akachepuka akaweka diversion, panguseni vichwa vyenu, kisha akarudi katika njia ile ile na osheni na miguu yenu. Maana yake huo anatuonesha mpangilio. Kwa ule mpangilio nao ameutaja nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe, namna alivyozipanga hizi sehemu nne. Ya kwanza ndio hiyo nia ambayo tumeitaja hapo mwanzo. Sasa kwa kuwa sehemu ya kwanza kwa mujibu wa aya ni usoni, ndio pale wanawachuoni wakatuambia unapotawadha mwanzo wa udhu ni pale unapoosha uso. Ndio maana ukaambiwa nia yako sasa weka wakati wa kuosha uso, kwa sababu ndio aya ilivyotuelekeza tunaanza kuosha uso, ndio mwanzo wa kutawadha. Tumefahamiana vyema? Unapoosha uso ndio ukaambiwa nuia pale, nawaitu rafa alhadath alasghar, nuia kuondosha hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni ipi? Ni kila kile ambacho kinamwajibisha mtu kutawadha, kwa sababu kuna hadathi kubwa ambayo ni kila kile ambacho kinamwajibikia mtu kukoga. Kwa hiyo vile unavyotawadha, tukianza kuosha viganja vyetu vya mikono miwili, tukasukutua mdomoni, tukapandisha maji puani, hizi zote hizi ni mukadimati, ni utangulizi tu ambazo watu wa Afrika wanatuambia ni sunna zote hizi. Lakini faradhi yenyewe ya udhu ni hapa unapoosha uso wako. Tumefahamiana? Na waitu rafa alhadath, huu uso huu ndio faradhi inapoanzia. Kwa ile nia yako iweke hapa. Unaweza ukaiweka huko mwanzo wakati wa kuosha viganja vyako na waitu alwudhu'a, unaweza ukaanza huko, lakini ile yenyewe na waitu rafa alhadath alasghar au nawaitu istilahata lis-sala na mengineyo na nyinginezo ambazo zipo hapa wakati wa kuosha uso. Tuko pamoja? Na wakatusaidia kutuelekeza uso wenyewe pia, kwa sababu ukimwambia mtu kuosha uso bila kumwelekeza, mwingine ataosha hapa tu. Yaani tukiulizana hapa uso ni nini, kila mmoja atatoa tafsiri yake hapa. Lakini ukamilifu wa uso ni kuzingatia sehemu hizi mbili, upana na urefu, ndio ukamilifu. Urefu wake ni mwisho wa taya mbili huku, hizi taya mbili ndio mwanzo wa urefu wa uso wako. Maana tunasema kama unaanzia kutoka chini ndio mwanzo, kama unamalizia chini ndio mwisho. Sawa, kwa urefu. Huku juu ni mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa. Hapa umefahamiana? Sasa nywele za kichwa zimeotaje? Zimezunguka hivi, maanake zote hizi, maanake hizi kona nazo pia ni katika uso. Yaani huu mzunguko wa juu wa mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa, huu mzunguko wote huu ndio uso wako. Maana kuna wengine pia kwenye huo urefu wa kutawadha pia anaosha hapa tu, hizi kona za huku pembeni zinabaki hazina maji, haujakamilisha. Tuko pamoja? Urefu wa kuosha uso unatoka mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa mpaka mwisho wa taya mbili. Upana ni kutoka sikio mpaka sikio. Tumefahamiana? Kutoka sikio mpaka sikio.
Haya maeneo haya ya kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa kuja mpaka kwenye mwisho wa taya mbili na kutoka sikio mpaka kuja sikio, huu ndio uso unaotakiwa kuoshwa wakati wa kutawadha. Tuko pamoja?
Maana swala zetu za haraka huwaga watu tunachapusha sana.
Tuna swala za haraka zimekuja kuepuka tu, kutawadha mbio mbio uwahi kusali, unaosha tu uso uso haraka haraka. Ukiwa ndio maana unaambiwa swala ni ibada inataka utulivu sana, na ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mtakapoingia swala endeni swala kwa utulivu, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, kile mlichokipata ndio kisalini pale, imamu akitoa salamu kilichowapita kitimizeni, kwa sababu ya kuondosha ule uharaka kutawadha haraka haraka kuja kusali, unaweza baadhi ya vitu ukavikosa. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe uso wako unapoosha mwanzo, na ndio maana wengine ukiwakuta unatawadha, mtu anataka utulivu na mikono hii anaiosha kwa maana ya kuzungusha. Tuko pamoja?
Wengine shehe wanafanya istiraha mguu mpaka huko.
Tutafika kwenye miguu. Tumeelewana uzuri sio? Huo ndio ukamilifu wa uso. Na ndevu ndiyo, pamoja na ndevu ulizokuwa nazo, lakini pia zikiwa chache hakikisha mpaka kidevu kimegusa maji. Tumeelewana? Ama zikiwa ndevu zile ndio ndevu zimezidi sura yako, maana kuna watu wengine wana ndevu mpaka yani zile ndevu zimekuwa ni kubwa kuliko hata urefu wa sura. Wapo watu wao pia ile sunna ndevu wamejua kuihuisha wao. Ndevu zimekuwa ni kubwa sana au nyingi mno kuliko hata urefu wa sura. Wale ni masala mengine, lakini uchache wa ndevu hizi zetu hizi za kisuna kama ndio tunavyosema wenyewe, wengine japokuwa wanasema sio za kisuna, lakini almuhimu ni ndevu, na zikiwa chache osha mpaka kuna ndevu ndio vizuri zaidi. Osha, hakikisha na kidevu chako kimefanyaje, kimepata hayo maji. Tumeelewana? Hiyo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya pili katika zile faradhi sita. Ya kwanza ni nia, ya pili kuosha uso, ya tatu akasema ghaslu yadaini, kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaqi mbili. Tukasema neno pamoja maana yake na hizi zioshwe. Tumeelewana? Neno pamoja maana yake na hizi zioshwe, kuanzia ncha ya vidole vyako ndio mwanzo wa mkono, vidole vyote hivi ncha zake hizi ni mpaka hapa. Ukisoma katika vitabu vya watoto madrasani kule, wao wanaambiwa ghaslul yadaini ila al-abdi, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mfupa panya. Mfupa panya ni huu, sawa? Wao wanaambiwa wafike mpaka huku kabisa. Tulisema siku moja ni ile hulka ya kibinadamu. Mwanadamu ukimwambia, unamtuma labda mtoto, nenda sokoni Kariakoo kaniletee embe, sawa, kaniletee embe. Anajua kama embe zuri ziko kule mtaa gani ule? Mtaa wa Sikukuu, kwa mfalme kule mtaa wa Sikukuu. Lakini inawezekana kwa uvivu wake tu, kwa sababu shamba nenda sokoni ukaleta embe, akaishia hapo. Mwanzo wa soko hapa akakuta mtu anauza embe, akachagua embe akarudi nazo nyumbani. Lakini anajua kama wewe ukitaka embe unanunua wapi? Kule mwisho. Tabia ya mwanadamu, kile unachomwambia ana tabia ya kukipunguza ama kukizidisha kutokana na mapenzi yake. Ni mara chache kufanya vile inavyotakikana. Sasa mfano katika kutawadha, ukimwambia mtu mpaka kwenye kongo mbili mwisho hapa, mwingine kwa haraka yake anaweza asifike hata kwenye kongo mbili, akaishia hapa tu, ya Allah, akamaliza na kuja kusali, akakosa ule udhu wenyewe. Ndio watu wafika sema ma'al mirfaqaini, pamoja na kongo mbili. Tofauti aya inasema ila mirfaqaini, mpaka Maana huu ni mpaka kwa mujibu wa aya, lakini watu wa fiqh wanatuambia ma'an mirfaqaini, pamoja nazo pia zioshe, kwa sababu anajua kwa kizazi kinachokuja huku mbele hichi unaweza ukaambia mpaka kwenye kongo mbili wakaishia hapa chini. Bora uambie pamoja na kongo mbili, ili hata wakiwa hawajafika huko juu zaidi watakuwa wamefika kwenye mpaka wanaotakiwa. Tumefahamiana? Hiyo ni mikono miwili. Jambo la nne akasema mashu shay'in min ar-ra'si, kupaka maji sehemu katika kichwa. Hapa na kuna mashakili mengi, unapaka nywele, unapaka kichwa. Nini kinachotakiwa kupakwa? Ni nywele au kichwa? Tuna jamii tofauti, tuna sisi ambao vipilipili vyetu haviwagi virefu, lakini pia kuna wale ambao Waarabu Wahindi wanakuwa na nywele ndefu, wengine zinafika mpaka kwenye mabega, mpaka mgongoni. Tukisema tunapaka nywele, na zile pia si nywele zile, na za kichwa vile vile. Tumefahamiana vyema? Fiqh inatuelekeza ni kupaka sehemu ya kichwa, iwe nywele zipo kichwani ama hazipo, lakini upakae kichwani. Ama wale ambao wana nywele ndefu, mtu ana nywele ndefu mpaka mabegani, ikatokezea labda anataka apakae nywele, lakini hizi zinazoning'inia huku, maka zilizofika wapi? Mabegani, anaruhusiwa? Maana sinaweza akazivuta kwa hapa mbele tu akazipakia kwa mkononi, inafaa? Watu wa Afrika wakatuambia hapana, ili zifaa hizi kuzipaka maji azilete mpaka kichwani, zikae pale pale kichwani, azipakae zikiwa ndani ya kichwa, kisha ndo aziachie. Tumefahamiana? Ili hizi nywele ndefu zifae kupakwa maji wakati yule anatawadha, azilete hapa kichwani katikati hapa aziweke, maanake ziwe ndani ya mpaka wa kichwa, fi haddi ras, ndani ya mpaka wa kichwa, azipakae maji zikiwa ndani ya mpaka wa kichwa, kisha ndo aziachie. Tuko pamoja? Huo ndio upakaji wa maji kichwani. Sio lazima aoshe kichwa chote, kule kuosha kichwa chote ni sunna, lakini la wajibu ni kupaka maji sehemu ya kichwa. Na jambo la tano akasema ni kuosha miguu miwili pamoja na fundo mbili. Vifundo viwili vinajulikana, vile ambavyo viko kulia na kushoto, yani nje na ndani. Hivi navyo vinatakiwa vienee maji. Lakini hapo hapo pia tunakutana baadhi ya ndugu zetu, mtu anavuka anakuja mpaka magotini, kama akasema ndugu yangu, sema wengine wafanya israfu tena mpaka magotini huko. Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawazungumzia wale ambao wanazidisha mipaka ya kutawadha kwao, siku ya Kiyama watakuja hali ya kuwa wanang'ara nuru. Mikono hiyo ukizidisha mpaka juu hapa kwenye mifupa panya tumesema, si ndio? Uso ukahakikisha mpaka ile kuosha uso, maana yake ukafika katika mwanzo wa nywele za kichwa kwa uhakika, sio kubahatisha. Miguu ukavuka vile vifundo vile ukapanda juu mpaka kwenye saa, kwa maana ya ugoko au juu kidogo, la usio kuogopea kutumia maji ya watu wengine, maana yake sharti uzingatie hilo pia. Umekwenda mahala maji yako machache, hautakiwi kutumia sunna katika maji yale ambayo yatapelekea wengine wakakosa, haifai. Umekwenda sehemu maji machache, tawadha zile faradhi, waachie na wenzio nao watawadha. Lakini umekwenda sehemu maji ni mengi, haina neno. Mjini maji mengi, mabomba na mwaga maji hayo. Usichezee tu kufanya israfu kuwaudhi watu na kuyamwaga maji akawa yanakwenda bure, lakini tu refusha, kwa sababu kuna faida yake pia katika kule kurefusha siku ya Kiyama. Kuna watu wanajulikana kwamba hawa walikuwa wanapenda sana kutawadha na wanarefusha mangaja na vigaja kwa sababu ya kutawadha kurefusha hayo maeneo. Tumefahamiana vizuri. Sasa hayo ni maeneo manne Na hiyo ni mipaka yake ambayo tumeizungumza kwa uchache, muhimu kuzingatiwa. Usipoizingatia hiyo, maanake udhu wako utakuwa haujakamilika. Udhu wako hautakuwa haujakamilika. Ili ukamilifu wa udhu, hakikisha hayo maeneo ambayo tumeyataja kwa namna yake yawe yamekamilika na yawe yametimia. Inshallah leo tuishie hapo darasa yetu. Kama kuna yoyote kuna kitu hajaelewa vyema katika hayo tuliyosoma, basi tutumie dakika hizi 10 15 kuulizana ili tufunge darasa inshallah. Naam.
Kunuia mara tatu, mara ya kuosha kila sehemu ya kunuia ni uso.
Anauliza kunuia ni kile sehemu ama ni wakati wa kuosha uso tu? Kunuia ni wakati wa kuosha uso tu, lakini ni sunna kunuia kila sehemu, hiyo ni sunna tu. Lakini faradhi tulioisoma hapa, au faradhi kwa maana ile nia ya faradhi ni ule wakati wa kuosha uso tu, ndio mwanzo pale, na ni mara moja tu nia, wala sio kuosha zile mara tatu zote unuie, kwa sababu asili ya udhu wajibu ni mara moja, ndio faradhi. Kuosha zile ni mara moja moja tu ndio faradhi yake, lakini tunakosha mara tatu kwa sababu ya kuhakiki. Kwanza ni usunna, upate zile fadhila za sunna, lakini la pili pia kwa aina yetu na hayo mambo ya uharaka wetu, naweza kuosha mara moja ikawa kuna sehemu maji hayakufika. Kwa hiyo bora uoshe mara tatu, itakusaidia kuwa umekamilisha zile sehemu zote kwa umakini zaidi. Lakini asili yake ni mara moja. Na ndio ukiuliza masala ya wale wanaozama kwenye maji, kwamba mtu amekwenda baharini anataka kutawadha baharini, anaweza akapiga mbizi au mtoni, anaambiwa anaweza kupiga mbizi. Akipiga mbizi na nia yake, akiinuka, mambo bulbul, udhu umekamilika. Na cha kuzingatia kingine, haya maeneo yote ambayo tumeelezea, kuanzia ncha, ni mikono, uso, miguu, kichwa, maeneo yote ambayo yanaoshwa katika kutawadha, hakikisha hakuna chochote kinachozuia kufika maji katika ngozi. Tumefahamiana uzuri? Maeneo yote haya ambayo tumesema unatakiwa utawadhe, hakikisha hakuna chochote cha kuzuia maji kufika katika ngozi. Mfano kwenye kucha, hakikisha hakuna uchafu ndani ya kucha hizo. Sawa? Kuna watu hupaka rangi, hazifai zile, kwa sababu rangi zinazuia maji kufika kwenye kucha. Maanake kucha iko ndani ya mipaka ya sehemu za kuosha. Sawa? Lakini pia kuna mafundi rangi wanapaka rangi hao, kama ni kwenye magari ama kwenye majumba, umekwenda ukapaka rangi ya mafuta zile ikakuangukia, unataka kwenda kutawadha, kwanza iondoshe ile rangi. Tumeelewana vizuri? Umeumia, sijui umefunga plasta, una kidonda ukaweka kijiplasta, unataka kutawadha, lazima uhakikishe maji yanafika pale umeweka plasta, maana itoe plasta ndio utawadha.
Pio pio. Ingine pio pio kabisa.
Pio pio nayo tulitoe pia. Anauliza vipi kama ndio umefungwa pio pio? Pio pio inakuja katika masala ya kutayama. Sawa? Mbele kuna darasa ya kutayama tutakuja kuikuta, tutasoma masala ya kutayama huko, ndo atatueleza namna ya mtu aliyefungwa pio pio anapataje udhu. Aliyefungwa pio pio anapataje udhu, tutaelezwa katika mlango wa kutayama. Lakini kwa ufupi tu, pio pio hauoshi. Masala yake magumu magumu kidogo, kwa sababu ile inazingatiwa tokea wakati unafungwa ulikuwaje, alokufunga ni nani. Kuna mtu anaweza akafunga pio pio Swala zote azilipe kama ambavyo lakini na hilo pia halimruhusu mtu kuswali. Kama mtu ambaye amekosa maji ya kutawadhia au amekosa maji ya kuoga janaba, wakati wa swala umefika, anatakiwa aswali. Kwamba hapo alipo hakuna maji, hakuna mchanga kutama, hakuna chochote, na yeye udhu hana, afanyeje? Anatakiwa aswali kuheshimu wakati. Baadaye akipata hivyo vya kupatikana, atatafuta tahara, ataswali tena kulipa ile swala yake. Lakini hakuna ruhusa kwamba wakati wa swala umefika eti kwa sababu tumekosa maji ya kuoga na janaba lako au baridi kali umeshindwa kuchemsha maji, na we mgeni pale umekosa kibiriti, ukisema uende jikoni itakuwa mtihani, unangoja pakuche ndio kuchemshe maji ukakoge. Inuka uswali kwanza. Mbona sina udhu? Kuheshimu wakati ule ni wakati wa swala. Tumeelewana vyema? Alafu baadaye ushapata hayo mazingira utaendelea. Kwa pio masala yake tutakuta katika masala ya kutayamam. Kwa nini mtu anatakiwa kutayamam? Ndio itakuja darasa ya pio pio pale. Darasa ya vidonda, mtu kapata ajali, ameumia mguu, ameumia mkono, katika yale maeneo ya lazima kuoshwa. Lakini la leo tuliligusa ni kwamba pale unapotaka kutawadha maeneo yote ambayo unatakiwa uyaoshe, hakikisha hakuna kinachozuia maji kufika katika ngozi. Hakikisha hilo. Tumefahamiana vyema. Naam.
Na upande wa kina mama, upande wa rangi, hina, rangi au kusuka nywele,
Upande wa kina mama
wanaosuka nywele au wanaopaka hina au rangi, inakuwaje?
na Anasema upande wa kina mama wanaosuka nywele au wanapaka hina au wanapaka rangi. Hina haizuii maji kufika kwenye ngozi au kwenye kucha, kama hina hizi tunazozijua sisi, lakini hazizuii maji. La, kama kuna hina mpya mpaka zifanyie uthibitisho kama maji yanapenya au hayapenyi, sawa? Kwa sababu hina mfano wake ni kama rangi ya skirimu tu, bwana mkubwa. Tumefahamiana uzuri. Hina rangi inazuia, na ndio maana rangi ikawa ni haramu, rangi ya kucha. Siku hizi wamezusha mtindo mwingine, hawapaki rangi ila wanabandika kucha, haramu. Tuko pamoja sio hapo? Ni haramu, tena wanapata dhambi. Kupaka rangi za kucha ni madhambi, kubandika kucha ni madhambi, kubandika kope. Maharusi wengi siku hizi wanabandikwa hizi kope, pia ni dhambi. Wao ni urembo kwa wanaona, lakini ni madhambi. Tunaelewa? Na kujichubua, kujibadilisha rangi ni dhambi. Sawa sawa, tutoke huko. Chochote ambacho kitazuia maji kufika sehemu inayotakiwa maji yafike katika yale maeneo ya lazima hakifai. Ukisuka kama ni nywele zake hazina shida, sikasuka tu, atapaka juu ya nywele zake, kwa sababu sio lazima kwenye kupaka maji kichwani ifike mpaka kwenye ngozi, kwenye kutawadha. Lakini maana sisi tukachanganya masala ya kutawadha na kukoga ni vitu viwili tofauti. Hapa leo tunazungumzia masala ya kutawadha tu, sawa sawa. Ndio maana tukatoa mfano wa nywele ndefu. Huyu ana nywele mpaka mgongoni, anataka azipake maji hizi hapa, anafanyaje? Tukaambia azilete kichwani, azipake hapa, kisha ziachie. Maana sio lazima ukipaka maji kichwani ifike mpaka katika ngozi kwenye kutawadha. Tumefahamiana vyema. Lakini kama amesuka kwa maana ya ameunga nywele, wana mambo yao ya marasta, kusuka rasta zile, kwanza hazifai tena, ni haramu hasa.
Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwenye kujibadili maumbile aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hana shida naye mtu, amemlaani. Liko wazi, sisi tunaelewana? Maana siku hizi maendeleo yamekuwa makubwa mpaka watu wanajibadili badili. Kuna wengine wanajibadili jinsia. Juzi nimeona katika mtandao, juzi kama sio jana, kusoma soma habari za mtandao hizi, kuna mtu amejibadili jinsia kutoka kwenye jinsia ya kiume ya kike kuwa ya kiume. Yaani hataki kuwa mwanamke, anataka awe mwanamume, amebadilishwa jinsia. Sawa sawa. Nadhani wale wataalamu walisahau kumpima kama mjamzito, washambadilisha jinsia, tayari ni mwanamume, mwanamume amegundulika na mimba. Utasikia tasaaje? Atachana kama mbuzi tu. Tumefahamiana, ni haramu. Mungu ameshakuumba hivyo ulivyo, yeye ndo anajua kwa nini kakuumba hivyo. Tumefahamiana vyema? Tofauti na kutumia vitu vya kukusaidia katika utekelezaji wa mambo yako, maanake usije pia tukachanganya kwamba kujibadilisha maumbile ukamwingiza mpaka yule aloumbwa na mguu mmoja akafungwa mguu wa bandia au mkono wa bandia, yule haingii. Yule ameweka ile kujisaidia tu katika shughuli zake, lakini sio kwamba amejibadilisha, ametoa mkono wake ameweka mwingine bandia. Tofauti. Kwa tukija katika nywele, manake kama amesuka marasta hayafai. Nywele zake mwenyewe amesuka zina kwa kutawadha, tunapaka maji na swala. Zile zinakuwa na mashakili kwenye kukoga, tutakuja kuona pia tutakapofika katika mlango wa kukoga. Na
Samahani kidogo, nataka nirudi nyuma kidogo. Kwa huyu mtu ambaye anafunga piopio, labda mimi nimepata ajali, lakini nikawa na akili timamu, naambiwa bwana, ukiona kwamba mkono wako umevunjika unatakiwa ufunge piopio. Nikawaambia hebu ngojeni kwanza nitawadhe. Nikatawadha, nikamaliza, nikafunga. Hii hukumu yake ikoje?
Ndio pale tuliposema kuna namna zake za ufunguaji wa piopio. Nilishakuwa nimeluka hilo swali mpaka kwenye darasa tayamam, lakini umelirudisha tena kwa tekniki. Haya, twende nalo, sio mbaya. Kwenye masala ya piopio, unapopata ajali ukahukumiwa kufungwa piopio ama hata kufanywa tiba ambayo baada ya ile tiba wanakuambia kwamba hautoweza nini, hautoweza kupaingiza maji hapo ili upone haraka. Sheria ya kwanza ama utaratibu wa kwanza utakiwa ufanye huo, utawadhe, ufungue lile hali ya kuwa udhu unao, na akufunge mtu ambaye hakutengui udhu. Manake kama ni mwanamume ufungwe na mwanamume, na kama ni mwanamke afungwe na mwanamke. Sawa sawa. Ukifungwa hivyo, ina maana ukifika wakati wa kutawadha, zile sehemu ambazo maji hayafiki una pia utatayama, utasali. Tumefahamiana vyema? Lakini ukifungwa ilhali hauna udhu, umefungwa ilhali hauna udhu, zikifika nyakati za swala utaswali, lakini zile swala zako zote utakuja kuzilipa. Ndio pale tuliposema utaswali kwa kuheshimu wakati, kwa sababu ni wakati wa swala, lazima uswali. Tumeelewa? Kwa sababu maana yake nini? Yawezekana ukafa kabla haujafunguliwa hilo pio pio, unarudi kwa Mwenyezi Mungu, usiwe una deni la swala, bali uwe na deni la swala ambazo hazijakamilika kwa dharura ya maradhi uliokuwa nayo. Tumefahamiana? Maelezo yake ni marefu sana, inshallah basi tufanye wiki ijayo tuizungumze hii masala ya pio pio kwa upana zaidi, kwa sababu pia inakuja swala hapo, vipi sasa kama nimeumia sehemu ya kutayamamia, Nimeumia mkono na mkono ndio sehemu ya kutayamamia, nifanyeje? Wiki ijayo inshallah tutalipita kwa zaidi hilo. Sawa sawa, tutaligusa masala ya pio pio, masala ya hofu zile yote tutapita kwa uzuri inshallah. Naam.
Hapo katika asubuhi huko kutawadha, umechelewa na janaba, ukachelewa kutoa janaba ile asubuhi, swala asubuhi ile. Je, kama utaenda kuswali utailipa vipi sasa swala ya asubuhi?
Amechelewa kuamka,
Amechelewa kuamka.
ameamka na janaba, atalipaje swala yake? Kilichomchelewesha ni kuamka, si ndio? Tutakuja kuona pia mbele, a'dharu salati ithnani, ni udhuru zinazomsamehe mtu kutokuswali ndani ya wakati ni mbili, an-nawm wan-nisyan, kulala na kusahau. Maanake nini? Kwamba kama umelala umekuja kustuka jua lishachomoza, kakoge janaba lako, tawadha, uswali. Si amelala? Alipolala alikuwa na janaba lake, kaamka na janaba lake, akakoge, atoe ile janaba, atawadhe, aje aswali. Na hapa ndio utaona hata ule usunna wa baadhi ya wanachuoni wanaozungumzia kwamba mume na mke wakikutana usiku katika tendo la ndoa, uzuri wa koge la janaba kisha ndo walale, kwa sababu ya akiamka ni kutawadha kusali. Lakini pia anaweza akafikwa na umauti usiku, basi afya aliyekuwa hana janaba. Kuna mengi anaweza akatokea, anaweza akapiga mshindo tu wa kweli hapa usiku, nani si babako mjomba wako amezidiwa na umwa, ukatoka bila kukoga, umekwenda umempeleka hospitali, kuja kurudi alfajiri umekuta, mfano Muhimbili pale umempeleka saa 8, mko pale mnahangaika, kuja kustuka mnasikia adhana alfajiri, unakwenda msikitini kuswali, wanakujua wewe imamu au wewe sheikh, karibu tuswalishe, unaambia nina janaba. Inabidi ufanyaje uswalishe? Sasa janaba unaswalishaje? Na sheria haitokwambia kwamba kwa sababu uko Muhimbili au uko nyumbani kwako na wewe umezoea kukoga na sabuni ya Dettol ya kunukia, basi umesamehewa, utakoga kurudi nyumbani ndio usali. Sheria inakwambia vyoo si vipo, kakoge vile vile vya msikitini au vya hospitali, ukatoe janaba lako ukasali. Sasa shekhe tena unaonekana umeingia vya msikitini unakoga, imezoeleka waumini ndio wanakoga huko. Kwa hiyo akasema uzuri wewe usiku ukimaliza mambo yako katika faragha zako na mkeo, koga, lala ukiwa tahara, ukiamka alfajiri tawadha. Lakini kama umechelewa kuamka au umechelewa kuamka, mwenye janaba pale anapoamka akoge kutoa janaba lake, atawadha, asali, na sio kulala tu, hata kama kusahau pia. Mchana mtu amepitiwa na usingizi, amepitiwa na mambo mengi, umerudi nyumbani. Kuna ile kanuni ya kuna baadhi ya watu wanakwenda kazini kwao, lakini baada ya dhuhuri au adhuhuri lazima arudi nyumbani. Ukarudi nyumbani katika masuala ya kula, ukala na ukala. Baada hapo ukajisahau kukoga, umestuliwa, kuna wateja wanakusubiri kwa mbio mbio, umekwenda kule. Umeingia kule ofisini, mambo mengi yameingia, umetoka hapa, umeingia, umetoka hapa, kuja kustuka saa 11:30 alasiri ndio inatoka saa, huja koga janaba, huja sala. Akakoge, asali, alipe, na wala hapati dhambi kwa sababu amefanyaje? Amejisahau, sio kajisahaulisha. Na kuna kujisahaulisha na kuna kusahau, ni vitu viwili tofauti pia. Kujisahaulisha kama hivi, panaadhiniwa unasikia, panakimiwa unasikia, nitaenda kuswali baadaye, ngoja nimalizie kazi ya mwisho hapa, nikifunga nimefunga moja kwa moja, kisha ukasahau. Wewe umejisahaulisha, wala hujasahau, kwa sababu kitu cha mwanzo kinachotakiwa kutangulizwa ni ibada, swala. Tumefahamiana vyema? Mimi nilikuwa naye mmoja katika wazee wangu na yupo mpaka kesho, Mungu ampe umri mrefu. Yeye katika moja ya tabia zake ni kufuata sana sunna za ibada hizi. Ni katika usuna au ni katika kanuni inatutaka, mfano siku ya Ijumaa ukitaka kusafiri, unaruhusiwa kusafiri Ijumaa moja ya nyakati mbili, aidha kabla haijachomoza, yani kabla jua halijachomoza la siku ya Ijumaa, au baada ya swala ya Ijumaa, yani kabla Ijumaa haijakucha ile, unaweza kuanza safari.
Ukianza safari muda huo, maanake ile swala ya Ijumaa kwako sio faradhi kifaya, sio fardhu aini pale tunakuwa wewe unakuwa ni msafiri, unaweza ukasali adhuhuri. Lakini umeamka asubuhi, umefanya mambo yako saa mbili mbili ndio unapanda basi unakwenda zako Dodoma siku ya Ijumaa, wewe kwenda kusali Ijumaa unapata dhambi, kwa sababu wewe hauna udhuru wa kutokusali Ijumaa. Maana yake umesafiri wakati tayari Ijumaa yenyewe ishaingia, unayo, subiri uswali ndio usafiri. Sasa yeye katika mambo hayo ni very active kweli kweli. Anaweza akatoka mfano Morogoro anakuja Dar es Salaam, anaweza akaruka hata saa 4 anapanda basi, anacheza na saa yake tu ya saa 5, saa 6 imemkuta Chalinze, anashuka pale pale, anaswali Ijumaa yake, anapanda basi, anaendelea na safari. Imemkuta Mlandizi, anashuka pale pale, anaswali Ijumaa, anaendelea na safari. Tumeelewana uzuri? Kuna mtihani mwingi hapo. Watu wanasafiri Ijumaa tu asubuhi, mtu anajua mimi si msafiri. Hakuna usafiri huo. Ijumaa ukisafiri kushakucha, wewe wajibu wa kuswali Ijumaa upo kwako. Umefahamiana bwana? Inshallah. Jambo letu la pio pio wiki ijayo tutalisoma kwa upana. Swali la mwisho hili.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, kwa kuwa tunazungumzia udhu na swala, ipo dharura yoyote au tuweke vizuri swali kwamba unaweza ukaswalia jeneza au swala ya maiti, ipo dharura yoyote bila kuwa na udhu? Inaweza, ipo dharura yoyote inaweza kuruhusu mtu kufanya?
Anauliza, iko ruhusa ya kuswalia jeneza bila ya udhu? Swala ya jeneza unaweza ukaswali bila ya udhu? Ina ikhtilafu hiyo. Swala ya jeneza wako walioizungumza ni swala kwa maana ya swala kama zilivyo swala nyingine, ijapokuwa haina rukuu wala sujudu. Na wako walioizungumza ile ni dua, swala kwa maana ya dua tu. Wale walioizungumza kwamba ni swala kwa maana ya swala, huwezi kuswali bila ya udhu. Lakini wale madhehebu mengine waliozungumza swala ile kwa maana ni ya dua tu ya kumwombea marehemu, ya kumwombea yule bwana alala pale, unaweza kuswali bila ya udhu. Tumeelewana uzuri? Lakini walioulizwa mbele ni swala kama swala nyinginezo, japokuwa haina rukuu, haina sijda, ni utaratibu tu uliowekwa kwa haiko hivyo, lakini ni swala au ni lazima utawadhe. Nadhani tuko pamoja hapo.
Hapo bado kuna utata. Hawa waliosema ni dua kama dua ni wakina nani, na hawa waliosema ni swala kama swala ni wakina nani?
Ni wanachuoni.
Kwa sababu sisi tunafuata madhehebu. Unasikia bwana, dhehebu la Imamu Shafi linasema ukiswali bila udhu unaswali, isipokuwa ni dua. Hawa nao labda Imamu Hanbali anakataa. Sasa hapa tusimame wapi?
Nitakuletea hayo madhehebu yote wiki ijayo inshallah. Nitakwambia dhehebu gani wanalosema ni swala, dhehebu gani wanasema ni dua. Lakini hayo hayo madhehebu ndio yanagawanya. Kuna wengine wanasema ni dua, wengine wanasema ni swala. Wiki ijayo nitakuletea yote inshallah. Sawa. Mengine ukiulizwa usijibu pale pale, unaweza ukaburunganya. Lakini ni kauli na za madhehebu zipo. Wengine ni swala, wengine ni dua. Tumefahamiana vyema. Naona mkono na sita sita.
Nasisitiza, naitika, nasisitiza.
Mzee wangu
Hii swali langu liko kwenye viungo vya faradhi, viko sita, viko vinne vya kutawadha, lakini viko sita ndio kukamilika.
vinne.
Sasa kuna kiungo unaweza kiungo kingine kikawa hakiko tawadha cha bandia. Je, hukumu yake vipi katika kutawadha kiungo cha kiungo?
Anauliza viungo vya kutawadha vile ambavyo tumevisema, maeneo si yako manne yale: uso, mikono, kichwa na miguu. Sawa sawa. Vipi sasa pale ikitokezea kwamba kuna moja ya maeneo hayo kumewekwa kiungo bandia, mfano mikono ndio mfano mwepesi, au miguu. Kama mtu amepata ajali, mguu mkono umekatwa, ana mkono bandia, vipi huyo anahesabikaje? Mkono wa bandia ni mkono wa bandia, sio mkono wako. Kwa hiyo unaweza kufanya chochote ule mkono wa bandia, unaweza kufanya chochote ule? Haufanyi kitu, umekaa pale kama shehe.
Tulisoma katika kitabu cha Irshadul Muslimina, nakumbuka alielezea masala hayo kwamba man quti'at yaduhu, sijui mwenye kukata mkono wake katika kuwa hii ataosha sehemu, ni wajibu wake kuosha sehemu hii. Aliyekatwa hapa ni wajibu wake, akafika mpaka hapa. Aliyekatwa fawqa al-mirfaq, aliyekatwa juu ya hizi nini viwiko hivi, faghaslu baki, basi akitaka ataosha sehemu iliyobakia. Maanake yule anahesabika kwamba hana sehemu ya wajibu, ndo hana. Lakini akikatwa huku sehemu ya wajibu bado iliyobakia, ni lazima kuosha sehemu iliyobakia. Mfano amekatwa vidole, si mkono bado upo, ataosha sehemu iliyobakia. Amekatwa hapa, bado sehemu iliyobakia ya wajibu, ataosha. Amekatwa hapa, sehemu bado ipo, atakosha. Lakini amekatwa sehemu ya wajibu yote imekatwa, kuliko bakia huko hakujaelezewa kama ni wajibu kutawadha kupaosha, ni sunna. Akitaka ataosha, asipotaka ataosha. Mkono bandia hauhesabiki, mkono bandia ni bandia, si mkono wake. Umefahamiana? Tumalize kikweli kweli sasa hivi, la mwisho hilo kikweli kweli.
Naam Shekhe, labda na udhu, lakini mwili wangu una utohara, yaani mwili wangu una utohara na udhu wangu ukawa umetenguka.
Labda
Je, kule baada ya nani, wakati natawadha nikawa nagusa yale maji, je, inakuwaje katika mafundisho? Udhu unakuwa sahihi au sio sahihi?
bado sijaelewa vizuri swali lako.
Yaani hivi nilikuwa mwili wangu ni tohara kwanza, alafu sasa udhu sasa umetenguka, sina udhu. Hata katika kutawadha kwangu nikatawadha katika nani kule kugusa kwa maji, yani nikawa nagusa maji ima katika chombo ambayo kama dishi hivi.
Nilikuwa nataka hicho kitu.
Je, udhu unafaa ama?
Nilikuwa nataka hiyo kauli ya chombo. Nilikuwa nimekuelewa mwanzo, lakini nataka ufike hapo kwenye kauli ya chombo. Anasema kwamba unatawadha, yeye yuko tahara, udhu umetenguka, anakwenda kutawadha, lakini maji yapo katika chombo. Vile anavyotawadha maji yanarudi mle, inafaa au haifai? Si ndio swali lako? Tulisoma pia kwenye kitabu kilichopita. Unapotawadha kwenye chombo, hakikisha yale maji yako unayalinda. Ukitawadha huku hayatakiwi yale maji kurudi mle. Tuanzie kwenye mikono kwanza, ili mikono ifae kuchota mle, manake mikono isafishe, mikono ioshe pembeni kwanza, alafu ndo unaweza ukaitumia mikono kuchota maji yale. Hapa inakuwa mikono imekaa nafasi ya uchombo, sawa. Unapotawadha huku, haya maji unayokosha uso haya kwa mara ya kwanza hatakiwi kurudi mle hata choche zake. Lile josho la kwanza, josho la wajibu, yale akirudi yaondoshea sifa ya kufaa kutawadhia yale maji yaliyobakia. Labda yafike kulateni, yakifika kulateni tutakuja kuona yote hayo katika masala ya maji machache na maji mengi. Lakini maji yapo kwenye ndoo tu, ndoo moja hii, kwa sababu kulateni lazima ujue pia ni ndoo nyingi za maji, maana ni sim tanki, sawa. Lakini ndoo tu moja hiyo unachota maji unatawadha, yakirudi yale yameharibu maji ya huko. Tulisoma mada hiyo katika masala ya kukoga kwenye Irshadul Muslimina, na huko inshallah zipo hizo mada tutakutana nazo kwa upana zaidi, tutazipitia vizuri zaidi. Lakini kifupi ni hivyo kwamba yale maji hayatakiwi kurudi, yakirudi yale ya huko imeharibu. Labda josho la sunna, josho la sunna halina neno, maanake ile kwamba unakosha mara tatu. Kwa hiyo ukishakosha mara ya kwanza ndio ya wajibu, ile mara ya pili mara tatu ya sunna ile hata ukiosha mlembe haina shida. Lakini ile ya kwanza ya faradhi ile ya wajibu ile hatakiwi kurudi mle. Tumeelewana? Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya salamu sallimna wal muslimin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.